Kanye West ameibua tena mjadala mkali mtandaoni baada ya kuposti ujumbe mrefu kwenye mtandao wa X, zamani kama Twitter, siku ya leo Jumanne, akizungumzia madai yake ya kutengwa na baadhi ya watu wenye ushawishi wa Kiyahudi. Katika mfululizo wa jumbe zake, Kanye amekumbushia tukio la miaka miwili iliyopita aliposema "DEFCON 3 on the Jews", kauli iliyosababisha kufungiwa kwenye mitandao ya kijamii na kupoteza mikataba mikubwa ya kibiashara. Hata hivyo, sasa anadai kwamba licha ya kusukuma kila wazo lililoweza kufutwa, hakuna aliyemzuia kumtisha wala kumlazimisha kubadili msimamo wake. Na kwa kumnukuu anasema kwamba nilisema mambo haya yote yasiyo sahihi kisiasa na hakuna aliyeniangamiza, lakini pia na siku iliyofuata nilitengeneza dola milioni 40 kutoka kwenye biashara zangu tofauti, aliandika hivyo. Kanye pia alieleza kuwa alimpoteza mbunifu wake wa Yeezy ambaye anafahamika kama Simon, lakini pia stylist wake ambaye anafahamika kama Malcolm kwa sababu ya msimamo wake, lakini anasema kwamba ana matumaini kuwa siku moja wataelewa kwa nini alifanya ambayo ameamua kuyafanya. Na katika ujumbe wake Kanye alizungumzia pia kuhusu tovuti ya kampuni yake ya Yeezy kuondolewa kutokea Shopify, lakini badala ya kuiona kama hasara aliitaja kama ushindi. Kwa kumnukuu anasema kwamba niliwachukia Shopify kila wakati, nilijua wangefanya jambo la kipumbavu kama hili, lakini pia wana udhibiti wa soko lako na wanakusanya data zako zote, jambo linalowafanya kuwa na thamani kubwa huku wakikupora wewe, aliandika hivyo akimtaja mkurugenzi wa Shopify. Na pia alizungumzia wazo lake la fulana ambayo ina alama ya swastika, akisema kuwa alivutiwa na jinsi ishara hiyo imekuwa na maana tofauti katika tamaduni mbalimbali licha ya kuhusishwa sana na Ujerumani ya Nazi. Kwenye ujumbe wake huo pia Kanye amethibitisha kushiriki kwenye albamu ijayo ya The Game. Ni kusii tu au ni kushauri kwamba usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote.